Kwa wadau wetu mnaotupigia simu Jumapili ya leo, ofisi yetu imefungwa kwa leo, hatuko wazi. Kwa hiyo huduma zitaendelea kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumamosi. Muda ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo uwe ni bosi ambaye ulikuwa unahitaji huduma au ni dada ambaye ulikuwa unahitaji huduma, basi leo Jumapili kama utapiga simu zetu, aidha zisipatikane kabisa au kama zitakuwa zinaita, maana yake ofisi imefungwa. Naomba niwakumbushe wadada ambao mko makazini, jamani, hela zenu ni kazi za mabosi wenu, na hizo kazi zimegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo ni nyeti kabisa ni watoto. Mabosi wote mboni ya jicho lao ni watoto wao, mioyo yao ni watoto wao. Kwa hiyo kama uko kwenye familia ambayo ina watoto, make sure una focus kwa watoto. Hakikisha uko hapo kwa ajili ya kufanyika msaada, sio tena bosi wako anahangaika na mtoto kama vile hana msaada. Sasa wewe umeenda nyumbani kwake kufanya nini? Kwa hiyo make sure tena unamuuliza bosi wako kwamba anahitaji nini, yaani kwamba usije ukaona labda bosi amekaa na mtoto ukaona kama yuko okay. Muulize labda ni muda huu anahitaji kweli amshike mtoto, lakini akikuona huna focus na mtoto wake, akikuona huna mapenzi na mtoto wake, atakuacha. Lakini anapokuacha moyoni anasikitika kwamba huyu mtu hivi anajitambua kweli, huyu anajua alichokifuata hapa. Kwa hiyo hakikisha kama ni bosi amekwambia nipe mtoto au acha nikae na mtoto, yani hakikisha kwamba yeye ndio anataka kwa wakati huo kubondi na mtoto wake, lakini isiwe muda wote. Yani wewe uko hapo kama robot, uko hapo tu na makazi kazi mengine, wakati jambo lililokupeleka hapo la msingi kabisa. Tena kwa wale wadada wa malezi, naomba msikilize hii nani, mchukue kwa userious. Yaani umekuwa ni dada wa malezi, umeenda hapo uko busy na vitu vingine, na kuna watoto wadogo tena watundu au wengine wachanga ambao wanahitaji attention. Wewe uko busy tu na vitu vingine. Hapana, hapana. Okay, kwa hiyo make sure una communicate na bosi wako, unawasiliana na bosi wako kujua hitaji lake ni nini, anahitaji ufanye nini kwa wakati gani. Vingine jiongeze, lakini katika kujiongeza communicate, muulize bosi, vipi madam au saa hivyo, uliza sasa hivi nafanya kitu hiki ni sawa au kuna kitu kingine unataka nifanye? Onyesha unajitambua, unajua kilichokupeleka hapo. Kwa na kazi kwenye kazi zingine hivyo hivyo. Okay? Muwe pia na yani usifanye kazi kama robot. Usiwe hapo kama robot. Robot halina hisia, robot halijali. Lakini fanya kazi zako kwa kujali kwamba huyu ninayemfanyia hizi kazi, je, anaridhika? Maana unaweza kuwa kweli unajitambua, kweli ni level hata ya professional, lakini unakosa kujali. Unakosa kujali. Bosi wako anahangaika usiku kucha na mtoto, wewe umelala unakoroma, na amekuleta hapo ni mtu wa malezi. Sasa hiyo ni akili gani? Au huo ni msaada gani? Kwa hiyo guys, nilitaka nisisitize hilo kwa sababu nimeona, nimesikia jana, nilikuwa nasikia feedback zilizoletwa ofisini. Mtu kabisa ni professional, uko busy unafanya fanya tu shughuli zingine, haupay attention kwa bosi wako. Ndugu yangu, hiyo 500,000 itapepea, itaondoka. Usije ukaona kwa sababu ushafika umeshapangiwa kazi ya professional 500,000 ukaona sasa umefika. Tulishawaambia hapa tunawafanyia hapa kazi ofisini kwetu Wadada Center ni kama 20%. Tutakuangalia, tutaona potential yako, tutakupanga kazini, lakini asilimia zingine zinazobaki ni kule kwa bosi wako. Performance zako zitaonekana kwa bosi, na bosi ndio atakayesema kama kweli huyu ndio mtu niliokuwa namtaka. Sasa bosi anapoanza kusema hujali, uko busy tu, saa ngapi ikifika umeenda kulala, unamwacha anahangaika na mtoto, we una msaada gani sasa? Una msaada gani? Umeenda hapo kwa malezi yapi? Hivi unajua maana ya malezi? Maana ya malezi, watoto wachanga, watoto wadogo, natakiwa ukeshe nao, na wewe ndio umeenda hapo kufanya hiyo kazi. Anyway, kwa nafikiri na hii naongea kwa wadada ambao mko chini ya mradi wetu, maana wengine najua wataongea si mtoto wake akae na mtoto wake, si nini, ujinga ujinga tu. Kama uko chini ya mradi wetu, sikiliza tunayokuelekeza, kwa sababu hizo hela uzipati tu bure bure, ungezipata huko mtaani, lakini unazipata kupitia mradi wetu, kwa sababu sisi tunakijua ambacho mnatakiwa kufanya na tunajua mabosi wanachohitaji. Kwa hiyo umekuja kwetu, sikiliza utaratibu wetu, sikiliza maelekezo yetu, ili uende ukafanikiwe katika hizo kazi. Okay? Oh, so naomba niwatakie Jumapili njema, niwatakie kazi njema, but rudini kwenye mstari. Rudini kwenye mstari. Hizi simu msitumie kwa faida. Unakuja kama hivi kupata matangazo kama haya kwa ajili ya kukumbushiwa, lakini sio uingie. Yani mwingine dada hayuko, haangalii chochote kinachohusiana na uboreshaji wa kazi yake, yuko TikTok, sijui anapika, sijui anafanya nini, simu iko hapo kaweka, yani yuko busy na simu. Ni dada professional. Huo ni upumbavu wa level gani? Ni ujinga wa kiwango kipi? Huna chochote unachoangalia cha maana, ni mavichekesho chekesho na maujinga ujinga tu unaangalia. Alafu bosi wako anakuona unaipenda simu yako kuliko unavyompenda mwanae, na umeenda hapo kama dada wa malezi. Bora hata ungekuwa unaangalia masuala ya malezi ya watoto, akasema dada anaendelea kujiboresha, lakini unakaa una lisimu lako uko nalo Bennett, TikTok muda wote umefungulia, sijui Instagram umefungulia, unavyoviangalia havihusiani kabisa na kazi yako, na unaipenda hiyo simu kuliko unavyopenda hao watoto ambao umeenda kuwalea, ambao ndio unatarajia mwisho wa mwezi ulipo 500,000. Hivi una akili kichwani wewe? Utakuwa ni mzima kweli wewe? Anyway, I hope hii video itakuwa imekuamsha usingizini. Otherwise utasikia simu kutoka Wadada Center, anakuja dada mwingine, we unaenda, analetwa mwingine. Na ukirudi usitarajie utaenda tena kama professional. Ukirudi hapa unarudi square one, unaenda kule kama traditional tu, unaenda huko kama dada ambaye hajitambui, anataka aelekezwe, aongozwe kila kitu. Lakini usitarajie utatoka kwenye professional level uje hapa tukupeleke kwenye professional nyingine. Never. Wewe ujinga hatufanyi.